Bana, ukistaajabu ya Musa utakuja kuyatazama ya Gigy Money. Karibu sana Kaskazini Mix. Mimi naitwa Gwamo Dizo na hii hewani inaitwa Instagram Update. Leo amehusika bana mwanadada Gigy Money, mtu fulani ambaye ukifanya naye exclusive interview kama hujajipanga unaweza ukafeli, sababu anajiamini kinoma noma. Sasa Gigy Money bana ni mshikaji au ni mwanadada ambaye anapatikana kwenye kampuni ya Bongo Flava. Najua tunasomana uzuri eh. Ni mwanadada pia ambaye ashai kufanya fanya mambo mengi sana kwenye michongo ya utangazaji, ashai kupitiaga huko. Sasa toka anze mziki sijai kumuona akiwa barozi wa mchongo wowote ule, ila 2019 mwisho huu wa mwaka kwake anaumaliza kwa neema kubwa sana. Kwa nini? Twende Kaskazini Mix na Instagram Update. Sasa kupitia akaunti ya Instagram ya Gigy Money ambaye mpaka sasa hivi bana ana waumini 2,400,000. Sasa makofi kwa Gigy Money tafadhali eh. Ehe. Ana 2,400,000 na tayari watu ambao wamewafollow ni 100. Sasa inaonyesha kabisa Gigy Money anazidi kuchanja mbuga, na kati ya vyakula ambavyo amewalisha waumini wake ni vyakula 207. Kamata hilo kama ulikuwa ulijui au vipi? Sasa twenzetu kwenye posti ambayo imesababisha leo tuwe naye hapa. Eh bana, kwanza mambo vipi wewe? Mbona kimya sana?
Poa, niambie.
Eh bana, fresh. Sasa tunaye Gigy Money leo kwenye Instagram Update ambaye amehusika kwenye huu mchongo. Mimi nahisi unamfahamu Gigy Money. Kwa mara ya kwanza amekuwa barozi wa huu mchongo. Kipi unakitazama kwa Gigy Money kwanza kabla sijakwambia ameandika nini kupitia akaunti yake ya Instagram?
Mi katika kupita pita kwangu tarehe 13 ilikuwa kama Jumapili hivi.
Yes.
Niliona kama ameandika kitu fulani, ameposti kwamba kama mimi Gigy Gift leo nimetoka kanisani, nimefanya hivi na hivi. Nahisi kama kapokea baraka hivi ile Jumapili alivyokwenda. Kukaa soon ndo tunaona hiyo sasa amekuwa balozi. Kwa hiyo kama alitengeneza njia hivi fulani.
Eh bana, acha tukujuze sasa kupitia akaunti ya Instagram ambayo anatumia GIGY_MONAY au vipi, nazungumzia Gigi_Mane_OG. Kwenye picha anasema picha ya pamoja na mwakilishi kutoka Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Kwa kuwa Mheshimiwa Mungereza yuko safarini kikazi, basi haikuwa vibaya kupata wawakilishi la baraza leo. Pia nilipata nafasi ya kujifunza mengi sana kupitia wao kama balozi, aka hashtag _soft plus TZ. Sasa Gigy Money amekuwa balozi wa matumizi ya vitu vya kinadada. Tuna kwa jina la tunatumia kama pads, vitu kama hizo, lakini hawa kampuni yao inaitwa Soft Plus TZ. Sasa amekuwa balozi kwa mara ya kwanza, amepata huo mchongo kama timu Gigy Money. Sasa hivi dadangu, umejifunza nini? Kwa sababu tumeona aliacha habari za kikikiki sana, za kutok ovyo sana, akaamua kae kimya, amekula shavu sasa hivi eh.
Hapo tunapozungumzia nahisi kukaa kwake kimya ametoka na kitu.
Aha.
Umeona eh? Amekaa sana kimya kwa muda mrefu. Hata ngoma tukisema kama ngoma hajatoa muda sana. Yaani amekaa sana. Kwa hiyo tuseme kukaa kwake kimya ametuletea kitu. Yeye ni mpambanaji. Tukisema yani ni mwanamke ambaye ni mpambanaji. Kama yeye anavyojiita Gigy Mahela, tuseme Gigy Money.
Gigi Mapesa.
Tuseme yeye hela haimpiti hivi hivi. Dili kama hizo alizonazo yeye. Shout kwamba amefanya kitu ambacho cha maana.
Haina noma. Sasa kuna washikaji walipata nafasi ya kupita kwenye akaunti ya Gigy Money kama nilivyokuambia, lakini utani kwenye upande wa Instagram kwa comment hizo zinakuaga zipo bana. Huyu anaitwa Angel Joseph amesema, "Gigy, mbona Ibsi hakuna mwenzangu, kulikoni?" Sasa hizo zinapatikana pia kupitia comment za wana, lakini Sweet dot Daddy yeye ameweka emoji ya mikono alafu akamalizia na love, lakini Vitenge Afrika yameweka hivyo hivyo.
Lakini Modizo hapa kwenye Ipsi, yeye sasa hivi hajali Ipsi, yeye anakimbizana na hela tu hapa mjini.
Eh baba, anajali kazi au vipi?
Anajali kazi tu.
Lakini anasema Lizi Epics Studio anasema, "We Gigy mzuri mpenzi wangu, we ringa tu kwa kweli." Sasa hizo ni pongezi pia kwa Gigy. Bana, Gigy anapiga hatua sasa hivi. Gigy amekuwa barozi. La mwisho la kumalizia kabla tujafunga huu mchongo wa Instagram update.
Mimi namtakia mafanikio mema. Na aendelee, yani akaze buti, umeona?
Au vipi?
Kwa kitu hapo mahali alipofikia yeye, nahisi hakuna yani mtu mwingine kwa haraka haraka kama yeye msanii amefika mbali, umeona eh?
Iko hivyo mzee. Sasa acha tumalize jambo. Instagram update leo tuna embrace ndugu yetu Gigy Money. Bana, inawezekana ukawa rafiki na ukawa na mtu urafiki na mtu alafu mipango yenu yote ikaenda sawa.
Alafu hata kwenye Instagram alisema anahitaji rafiki, wengine wakampiga dongo ba. Anasema kwamba yeye anaongea sana.
Rafiki yake kwa sasa hivi anaitwa Official Nai ambaye pia ni barozi kutoka kampuni ya simu za mkononi.
Yeah.
Kwa hiyo Nai ni barozi, Gigy Money ni barozi, wakikutana ubarozini kila kitu kinakuwa sawa.
Mambo ni hivi, mambo ni fire.
Mimi bana, mimi naitwa Modizo kutoka Kaskazini Mix na hii ni Instagram update. Nilikuwa na mwanadada
Kwa jina natumia Shani Daudi Masudi.
au vipi? Tufuate Instagram na Twitter tunatumia Kaskazini Mix au vipi? Una lingine?
Bye.